من يرى يا من يرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba yake isipokuwa mauti na uzee. Kutokana hivyo sasa, maradhi yote yana tiba zake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tiba na ametufundisha dawa mbalimbali kutokana na maradhi ambayo watu wanayo. Sasa leo nimekuletea dawa hii, dawa ya maradhi ya pumu. Watu wote wanaosumbuliwa na pumu, basi dawa yao, solution yao ni hii hapa. Anasema dawa hii inatibu maradhi haya yafuatayo. Kwanza, dawa hii hutibu pumu. Watu wote wanaosumbuliwa na tatizo la maradhi ya pumu, basi inatibika kupitia dawa hii. Lakini pia dawa hii hurudisha kumbukumbu. Watu waliokuwa na kumbukumbu za mbali, kumbukumbu zake ziko mbali sana, basi akili zake zinakuwa hazitulii kwa sababu ya kumbukumbu zake hazipo. Basi dawa hii pia inarudisha kumbukumbu. Sometimes inawezekana kwamba kitu ukikiweka sehemu unasahau ulivyokiweka, kumbukumbu zako hazirudi wala hazivuti nyuma. Basi inshallah dawa hii inarudisha kumbukumbu. Lakini pia huongeza ufahamu kwa wale wanafunzi wanaosoma maskuli, wanaosoma chuo high school, wanaosoma chekechea, secondary school, primary school, wote hao basi kama ufahamu wao ni mdogo, au kama una mwanao ufahamu wake ni mdogo wa skuli au madrasa, basi njoo mchukulie dawa hii, inatibu pia inaongeza ufahamu. Lakini pia hutibu kifua na mafua. Watu ambao wanasumbuliwa na kifua, wanasumbuliwa na mafua, basi inshallah dawa hii inatibu maradhi hayo. Hutibu pumu, hurudisha kumbukumbu, huongeza ufahamu na pia hutibu kifua na mafua. Inshallah dawa ni hizi hapa kama unavyoziona. Dozi ni kopo tatu hizi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lako la pumu basi litaondoka na utapona maradhi yako. Ukiwepo Dar es Salaam hizi dawa utazipata, na ukiwepo Zanzibar pia hizi dawa utazipata. Tatizo la pumu dawa zake ni hizi, kurudisha kumbukumbu, kuongeza ufahamu, dawa zake ni hizi. Inshallah ukihitaji dawa hizi, kuna namba zinapita hapo chini kama unaziona. Inshallah chukua namba hizo kwa ajili ya kunipigia mimi hapo chini, na Mwenyezi Mungu atakujalia utapona maradhi yako. Namba zetu zinapita hapo chini kama unavyoziona, au pia kuzitaja sio mbaya, 0777 79 93 59, WhatsApp namba hiyo. Inshallah chukua namba hapo chini nitafute ili upate dawa hizi za maradhi ya pumu, huongeza kumbukumbu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwepo Zanzibar dawa hizi utazipata, na ukiwepo Dar es Salaam pia dawa hizi utazipata. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wende kuzitumia hizi dawa na pia tupone maradhi yetu. Tumia dawa hizi, lakini kubwa zaidi mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kazi yetu ni kutengeza tu, lakini anayeponesha maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.